Taka ni kipenzi changu Matega.
Wow. Kumbe mpenzi wangu unanijua hivyo eh?
Nakujua sana yani. Kuliko hata nakujifikiria wewe. Unajua ndio kipenzi changu. Yaani mimi ninakupenda. Yaani nakupenda mpaka najisikia vibaya.
Mtoto wewe, mashallah. Ah, na mimi nakupenda mpenzi wangu.
Asante sana mpenzi.
Ehe, niambie.
Mimi namshukuru Mungu niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Ala kazi vipi?
Fresh, sijui familia.
Salama kabisa, nimejisikia furaha sana kukuona mwenzio.
Vipi, mbona umekaa hapa? Shida nini?
Mimi nimekaa hapa, nimekuja maskani, nimekufuata wewe, nimekuja sijakukuta, nikaona hapa nimsubiri subiri muda sio mrefu lazima atajitokeza tu atakuja.
Ah, ni kweli kwa sababu mimi nimekaa pale maskani huku kutwa nzima sijakuona kupita. Mimi nikahisi tu labda huyo kakaa ile maeneo yetu kwa sababu si mwana. Hapa kuna maeneo kakaa. Ndio maana mimi nikaona bora nje kupitia.
Nashukuru sana kwa kuja. Lakini jambo la muhimu sana nataka nikwambie.
Niambie jambo gani?
Mimi nimewaza mwenzio, nimefikiria. Nimeona kwa nini usiende nyumbani kuna kutoa mahali. Kuja angalau hata uje ujitambulishe, uanze process, ufuatishe process, masharti, kila kitu. Ili tufunge ndoa mpenzi wangu. Mimi naona hizi kukutana kutana hivi vichochoroni sio nzuri.
Ah, ni kweli sio kama mimi sipendi kuja kupita kwenu barua. Wala sio kama mimi sikupendi. Yaani kiufupi mimi nakupenda sana ila si unajua hali yangu ya kimaisha.
Wewe usijali kuhusu pesa. Kama ni pesa tutatafuta tu tutapata. Cha msingi tunapendana. Wewe fuata ninachokwambia. Wewe njoo nyumbani, jitambulishe. Mimi nitakupokea vizuri, nitaambia wazazi wangu. Mbona atakuelewa tu.
Sawa. Mimi nakukubalia kwa hilo.
Umekubali?
Eh.
Asante sana. Nina furaha hapa mwenzio. Nina furaha maana nimetoka kusema hiyo atakubali kule tena nikubali maana wanamuwa sasa unajua danganyifu hao. Wanapenda tu mkutane barabarani kama hivi lakini umekubali. Nashukuru sana mpenzi wangu, nakupenda sana.
Basi poa. Eh, sasa kwa hiyo.
Basi sawa, haina shida, mimi inabidi niwahi nyumbani. Maana nimeondoka tu yaani from nowhere nimeondoka fasta fasta. Kwa hiyo inabidi niwahi nyumbani ili wasijue kwamba nimeondoka.
Basi poa, mimi acha niende zangu nyumbani na mimi.
Basi sawa, inabidi nirudi nje hii nipite shortcut.
Ah, poa.
Una shida gani?
Unajiona umemaliza mwenyewe kumchukua huyo Matega.
Hata wewe ukimtaka au ukimuhitaji unampata. Sina nielewa.
Sasa lazima Matega awe wangu. Subiri na uone.
Labda niwe nimekufa, yani nimezikwa, nipo hapa ardhini, ndio una uwezo wa kumpata Matega. Lakini la sivyo kupambana na mimi hutumia akili nyingi sana. Si unaelewa? Hebu nipishage mimi naenda zangu.
Unajiona mjanja sana bwana Madoe.
Hapana mkuu, siwezi kuwa mjanja mbele yako.
Sawa.
We, tulia. Unahitaji kufanya nini? Huyu anatakiwa kuteswa tu na sio kumuua kama unavyohitaji wewe.
Umekuwa eh?
Kaka, ona sasa. Haya yote umeyataka wewe.
Kama usingeondoka singetokea kitu.
Pasiya hai yum muskurahe tumne नजर के सपने पिका है। Mambo hayo biasharikani.
Eshu! Eshu!
Mjomba hayupo.
Hayupo?
Ndiyo hayupo.
Mjomba. Vipi?
Poa.
Uko wapi?
Nilikuwa huko nje tu Niko poa.
Uko salama kabisa? Hujaumia?
Niko poa kabisa, kwani shida nini mjomba?
Kuanzia leo hutaki kuondoka mbali na nyumbani.
Kwa nini mjomba?
Nenda ndani. Alafu leo nilifaulisha sana.
Sawa mjomba.
Mwenyezi Mungu akikupa jumba la matatizo, lazima atakupa na mlango wa kutokea.
Ndio. Ni kweli.
Kwa ni mapito yatapita.
Odi.
Ah, karibu karibu.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama kwema.
Safi kwema?
Sasa hivi.
Safi
Safi kwema
Nisha
safi.
jamani.
tumemkuta.
Misha.
Kisha zungukeni nyuma huko.
Ah, alikuwa nyuma.
Nyuma.
Alikuwa anacheza cheza nyuma huko.
Huko.
Huko huko nyuma.
Haya, asanteni.
Ah, karibuni.
Haya, karibuni. Ah, basi ndio hivyo mwanangu. Tupo hapa.
Jua linawaka.
Wazanzibari wenyewe wakwambia mwandahu mwandahu.
Ndiyo, ni kweli.
Heshima yako mkuu.
Mkuu, mbona Madoo halipi deni lake? Mkuu, mbona Madoo halipi deni lake?
Nyie nendeni, kutakuwa na kikao.
Sawa.